Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Happyness Seneda ameiagiza halmashauri ya wilaya hiyo kutumia ubunifu kubuni na kuibua vyanzo vipya vya mapato ili kuiwezesha halmashauri hiyo iweze kufikia kiwango kilichowekwa na serikali cha ukusanyaji wa mapato. Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo katika kikao maalum cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo kujadili hoja za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2016 2017 na kuongeza kuwa wilaya ya Kisarawe ina maeneo mengi ambayo yanaweza kuwa ni vyanzo vikubwa vya mapato lakini bado havijatambuliwa. Mwandishi wetu Joseph Chewale aliko Pwani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hilo jambo linawezekana kwa sababu tunaona eti ushuru tupewe tu shilingi ngapi wakati madini yako kwetu.
Awali akitoa taarifa juu ya ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2016-17, mkaguzi mkazi wa mkoa wa Pwani Eliauzeri Masombola amesema halmashauri ya wilaya ya Kisarawe imepata hati safi, lakini bado mkaguzi wa ndani katika halmashauri hiyo analo jukumu la kufanya kazi kwa juhudi ili kusaidia halmashauri hiyo kutokuwa na hoja nyingi za kujibu.
Kwa hiyo tunaomba ili kuwe na uwezekano wa kupunguza hoja za mkaguzi mkazi, internal auditor afanye kazi. Kwa hiyo mwenyekiti alizungumza kwamba awezeshwe. Sasa kuna vitu vingine viko vya hapa hapa ndani, hatembei. Sasa kama hatembei, hali yetu mbaya, hatuhitaji gari kwa mfano, kwa nini tufanye kazi?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe Hamisi Dikupatile amehakikishia ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwamba halmashauri yake itasimamia kikamilifu matumizi ya fedha za serikali katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Joseph Chewale, TBC, Pwani.